Iko.
DJ, hapana leta mchanganyiko kwa hiyo Riggy G. Hapana leta mchanganyiko kwa hiyo Riggy G. DJ, hapana leta mchanganyiko kwa hiyo Riggy G. Bunge power.
Power.
Riggy G. Hey. Riggy G mwenyewe, Rigathi Gachagua. Thank you so much, my mentor, my dad. Eh? My kingmaker. Ulisikia advice yangu sana jana. And I like the way you use wisdom. Nilikwambia don't attend that thing. Kama hujainvitiwa, never. Walikuwa wanataka ukuja hapa hata labda ungepewa hiyo microphone. Ukishinda hapa ukichomeka juu hapa the whole day. Na hata wakaja kupea chakula. Na although hata hufai kukula tena pia watakuweka sumu. What are adui yao tu kana what are adui na wewe ndio malaika Gabriel umetuma Kenya kuokoa Kenya.
Atampe sumu.
Nashinda watu unawaambia Yesu ndio huyu, la mnashinda mkiomba. Wanakimbilia kwa shetani. Sijui watu wanapenda nini? Eh? Kuna Yesu mwingine hii Kenya kama Rigathi Gachagua?
Kuna.
After Yesu wa mbinguni ni Rigathi Gachagua. Kuna Yesu mwingine?
Hakuna.
Kuna Yesu mwingine?
Hakuna.
Hata Kingi amesema Raila alikuwa Mungu wake.
Na ndio maana kuambia siku ya mwisho Yesu atakuja na njoo hataona mbingu.
Lakini nasema wetu ni Gachagua.
Hata waiona. Watasema bado huyu si yule Yesu tunaamini, huyu ni kafiri. Na ni Yesu tu Rigathi Gachagua.
Gachagua.
Unaona sana? Riggy G, thank you for that. Hukufaa kuenda, ndio ulifanya mzuri. I like when you use your wisdom. Hata Kalonzo nimekasirika kwa nini alienda. Hata angekaa nyumbani.
Alipewa dakika 2.
Unaona dakika 2 kwani ni MCA? Kalonzo ni MCA. Bwana, nataka kuambia Riggy G, usiwahi enda vitu kama hizo hujainvitiwa. Waje tukae kwetu Mlima. Tumetosheka, tuko na avocado zetu, tuko na kahawa, tuko na majani chai. Tukitaka kuchemua kichwa tunachemusha tu hapa na sukari ni Mumias hapa tunakoroga, tunakunywa, tuko sawa. Si uko wa Munyoro na kwako kuna cool breeze. Na si uko na free wifi. Na si Riggy G ulituma rambi rambi yako ikapitia kwa hewa na ikafika. Kwa nini uchome mafuta ya gari zako? Au kwa uchome mafuta? Ulifanya mzuri. Kwa sababu hii ilikuwa madhara nyingine kubwa sana. Matiang'i si alienda. Matiang'i hakutajwa na mtu. Isipokuwa Kalonzo alikuhurumia huko ndaka mwisho mwisho. Ha? Alichomea kutoka asubuhi na ultraviolet rays hapo hakukuwa na hata kivuli. Matiang'i alichomeka the whole day. Mpaka akafura mashavu ika expand. Hasira. Vile alimtreat na madharau. Martha Karua senior counsel alikuwa hapo. Nobody mentioned her name. Nobody. Na alikuwa deputy wa Raila Amolo Odinga. Nobody. Kama wewe Riggy G, watu wote wamefanywa madharau kama hiyo. Na wewe kwanza venye wanasema wanakuitanga mkabila na chuki zao. Wangelipa vijana hapo wakufuja fuja magari yako bure, watoa magurudumu. Wakuita sijui mkabila, all that nonsense. Asifu wao ndio malaika. Si leo wameongea Kijaluo kwa mazishi. Hata zingine watu wako wanasikia. Kwani hiyo sio kabila?
Ni ukabila.
Si hiyo sio kabila?
Ni ukabila.
Si wameongea Kijaluo kingi sana.
Eh.
Nilikuwa nasikia nyadhuro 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 jowi jowi. Nyadhuro nyadhuro. Na shindwa hizi ni nini wanaongea?
Mazishi ya international.
Na ni mazishi international. Hata kuna Mombasa juu ako hapa ametoka Nigeria. Anashindwa hizi ni nini zinaambiwa. Anadhani kama ni vita watu wanapigana.
Ama ndio maana Samia hakukuja.
Eh? Eh? Aje aje jamii kandale kondere.
Anashindwa join Uganda ya wapi?
Bwana, sometimes when you have these state functions, use two official languages. Either English or Kiswahili. Na kama ulimi yako ni mzito iko na mapengo, unyamaze, uwe watu tu waambia wiper, wiper na watu kae chini. Hivyo ndio itakuwa. Si namna hiyo. Kwa sababu unaona hapa kuna international leaders hapo, unaanza kuongea Kijaluo. As if watu show you are the one who have you have the pride of your language.
Na saa hiyo kuna Obasanjo.
Hata sisi Wakamba si kuna lugha yetu. Si Kasongo anakuja hapa kesho, atakuja Mashujaa Day. Na akuja hapa asikie Wakamba watu wanakoroga Kikamba. Atafeel aje? Atafeel humiliated, si ndio? Hata nadhani mimi ni matusi anatusiwa, si ndio? Hiyo ni mbaya sana. Watu watumie lugha ya Kiswahili na Kizungu bwana. Si watu wote ni kabila fulani. Na wakati Riggy G yeye alikuwa anaongea na watu wake pale Mlima. Kwanza Riggy G anaongelea the right place. Ako kwa Mlima, anaongea mpaka na ule shusha yako pale mashinani. Anamwongelea Kikuyu, anaitwa mkabila. Na wao leo wameshinda 2 hours Kijaluo. Hiyo sio kabila. Ni ukabila au sio kabila?
Kabila. Kabila.
So nataka kuambia Riggy G. Riggy G, ongea Kikuyu kabisa.
Imtoke.
Hata ukikuja hapa CBD Nairobi, ongea Kikuyu. Kwanza tuko wengi, hata mimi ni Mkamba naelewa Kikuyu.
Imtoke.
Wenye asikie Kikuyu atafuta kwake akakae. Aongea Kikuyu kabisa Riggy G. Mimi nitakusikiza vizuri. Hata ukisema terere, niko hapo nasikia ehe. Tunasonga nayo nayo, si ndio? So naambia watu, si tulisema Kikuyu ndio national language. The national language. Si ndio? Na si ndio wazungu wetu wa Kenya.
Si ndio?
Si ndio? Kama ni wao, Nairobi ikaitwa Nairobi. Kama sio wao.
Si Nairobi ilikuwa ya Masai. Sasa ingekuwa na kanyaka manyasa ni ng'ombe zinatembea hapo, si ndio? Lakini sasa unaona minara iko hapo ni ya nani? Si ni Mlima. Si hapa Nyamakima ni Mlima. Si Kamukunji ni Mlima. Wanatuambia nini? Watu wakukuja na mabasi za nini? Za zinaitwa aje? Ile mabasi inatokanga huko sijui inaitangwa nini hizo. Sijui kuna mabasi inatokanga huko zinaitangwa sijui mbu wote. Eh? Mbukinya. Watu wakukuja hapa. Ndio wanatubebea mizigo hapa Kamukunji. Si kazi yao ndio hiyo. Na mwingine si huyu mwingine ni kuandika kwa ofisi hapa na kizungu mingi mingi, si ndio? Sisi ndio wadosi wa Kenya. Si namna hiyo? Na Mkamba naye anakufungia tairi pale ndio usianguke kwa mteremko bila breki. Anakutengenezea pale OTC. Watu wanasema ni sisi ndio mashemeji. Mashemeji dabi. Mkamba na Mkikuyu hao ni mashemeji. Wapende wasipe. Na sisi tumeshikana kabisa kama super glue la silicone na matako ikishikana kwa binafsi. Na tutoki hapo. Siku nyingine hao watu wa Nyanza mtaitwa ati Mkamba kusaidia kwa siasa. Sahau. Na ndio maana mtaishinda. You never. Sasa ndio wao sasa walikuwa wanasema Raila ati aje ongoza. Sasa wahesabu miaka 70. Kukuwa president, hiyo sahau. Sikufichi. Unless sisi hatuko Kenya ama hiyo nasema ukweli bwana. Kiti saa hii tunaenda kuform formation nyingine ijaonekana moto nare. Imagine unajua Mlima iko na kura sasa hii siko na 7 million sasa hii. Mlima inaenda kudabu inafika 14 M. Alafu tuongeze Mkamba naye anaenda kutengeneza milioni zingine 6. Hata tuhitaji mtu mwingine. Si ni masanduku hapa tu. Tunamaliza shughuli asubuhi.
Asubuhi.
One time. One time. One time. Aende ama siende? Abwage ama sibwage?
Bwage.
Si ndio?
Hiyo.
Stage ya mwisho tulisema ni wapi?
Sugoi.
Bila break, si ndio? Si walisema ni 10 bila break. Ni kuteremka bila break.
Break.
Hiyo gari itakatikia pale Kikopey break. Ni kuteremka na gravity mpaka mwisho. By force by fire. Hapo sasa, si ndio? Mambo ni fula, mambo ni kala kala Kalonzo the sixth, si ndio? Kidole tushaeka. Wakitaka kumeza ndawa nyongweni. Ni siku yetu, mnajua hivyo. Tumetoka kwa Raila, tumeenda Ithookwe Stadium. Akamba Buga power. Buga power.
Power.
Enda kuya Akamba tilili. Ano ako manyumba Akamba. Uni tutembelewa. Tambwe zilo kutembelea. Nendo muya tilili. Pa ye Ithookwe. Eh? Title deed ni ito. Sawa. Na undu mwana mwana witu anu madharau mathiko ne ama Raila. Amuono munthi. Mathiko ama la mamubingwa metho na iliko sienu. Na metho menu na ngoo sienu mukesile mara miana katatu. Kana kwa mambo kwitikila kanita mbai ya Kamba. Itatumikia naita suruali wa nthini unungita moai. Suruali ununga fermented yeast. Itatumikia nai miaka 15. Na just imagine mwaisia adolame onena katika mathiko asu pati mundu ukwila katika chama chomo kita cha ODM aka recognize Kalonzo ni wangamia Raila Amolo Odinga katika siasa mpaka mahali wangalisio isasi bullet pa kware pati mundu na recognize ona Kalonzo katika mzee mwoni madhalo iki ane kuna tiko ile awe rero Kalonzo Musyoka na chapter closed na tindie kuba kwacha saa umwe abite suapo anananga trip yake sia UK engagement akanzo okothika rafiki wake wa that wala matebeta kisiasa na yuko ni madhara kufanya kwiko kwa no bullying mathiko onatia harusi ni mathiko bwana Akamba please mbaya kwa Akamba wewe ni spokesman ni mtu ni spokesman bizuki sine za matomenu siwange mwikali ka lusi sia siasa na ujinga osu naona tena go never again, never, never. Na Kalonzo, please Kalonzo, wacha uzuri mingi. Kalonzo, wacha uzuri mingi. Bwana Kalonzo, siasa haina upasta. Kama imefika mahali hapo, mahali tunaenda ku make coalition ya siasa na hakuna interest ya jamii ya Mkamba hapo, hiyo siasa wachana nayo. Kalonzo, wachana nayo. Siasa ni interest. Ideta community ya Kamba tuna interest. Tuna miradi bao Kamba yale oya minukia itu tikambia kuiya mpao tukokila. Thoke ndamu ayel kuitwa kiuta maumo kila numba. Thoke ndamu. Idete kiuta maumo. Rrr. Kila family kanyo kiu. Undo bukona bai lobi tuje kucha kuma ndakaini damba Murang'a. Thoke ndamu sasa inda kaini tu Kamba. Tuima makobi tuima malewi tu kila kitu. Ti ya Kenya. Matwa maitwa kwitu kuyuambua lakini tisatha tuimba ithie Kenya na Thwake Dam. Lakini kule ya Thwake Dam ndi ba Eldoret. Nikiona pesa maisa kwa allocate.
Contractor nalo kitu wa mundu ke unuo benua mbesa itinga ni kuwe ground. Mwi muda mwa sua. Mwi wate sijui nini nini. Akene muko ka kukua mupembele serikali muno maendeleo. Na ni haki yenu mwe bakoti. Akamba please. Unadia na ona ujinga pa ya ithoko stadium. Mwiko nanga moko ta mafala. Muta kuna muta mnaka kuna moko ni chao. Ipo mikili kwa Kamba please. In fact ngai mutabia bata mbaya mukamba. Uneka ya ruthi function ile paya ithokwe. Nunda isi kwa ti fefa ni akiito kwa maendeleo. Na mbaro na kasona mbo mina itu. Alo tongela bako za city vele. Ajo kamina na ono stadium no wadhania ono stadium ilo wasia stadium. Amina na ono stadium pa wote. Ajo keke balelo maito ya kelami kwa sababu ni bakoti. In fact tukoseto miaka mingi. Na ili ni mwa Kamba, uone mwa mafala paya mukengo na akawaya bu na Alfred Mutua. Na mundu yenge ye mutwe nene muyese na mutabise bai na mutabise. Yena kemia mutwe. Na ye mundu yenge ya mundu kana ya with us ita zikizungu. Ni mutabise ba mwathi pa ya mwakengo mukonanga mokata masambwenya. Mukathi na miaka nenda ruti. Ni mutabise ba. Kiti kwitikila kana ino state function yukia origin ni yenu like any other function. Muka mo mo maendeleo. All that genda muta muta idaro jeju. Ukaiboso maendeleo menu rudi ya kienu. Ni mwe koti. Amwito maito pia ni sio masokoni bu. Masoko matemake, maita manana, maita maembe, maita matunda onda, maita mpaka kila kitu mpaka mboka. Na pa mundu wa manenga fidia ya koti la maiba. Une wakati wito waketha. Na kaya yo ketha. Mathi kula mewathi Kalonzo kuko tunenga miradi. Ondo wa miradi na Kibaki. Ibinda yake na Kibaki. Kune mwa Akamba please. Na mombe tukeze Dar es Salaam Akamba please. Kindu jami ngondo mutha itha. Amiko za kura. Kura ibika milioni 8 sio Kamba. Tuida tena kula si tutono imesa nuta mbaya mukamba. Tukika negotiating table. Tuka bargain kila kitu buka tumezani. Na meza hizo kila kunenga kila kitu cho Kamba. Talo mekuna mateke. Kwa hivyo sio pembele sana. Na Kalonzo suange sueke sana toana ichesa. Tukalika muungano wa siasa. Wina ujinga. Tosu tuna hebu. Tunange pinda itu pio miaka 15 tena nafali tu kwa tokamba. Tena what this and that, sijui this. Ana kamba tukazi odhio kwa tamaokas. Tatena suwali wa ndene mwau. Ukapa ni join pa, ni join pa, ni join pa. Tukaa kuangalia mafala. Kula situ sekala si intact. Ina kama mtu banda namo na tika la meza twele tuandike na mikataba. Hiyo ujinga tuagi tena na nimekataa mimi kama bulldozer. Nimekataa. Akamba ni wakati witu pamoke. Kula pa sio Kamba. Kwa hiyo mundu kwa Kamba pa ako kangome ni Kalonzo. Aliokela matuo make mazoezi masuale mauluku langi. Ako kwanza kula si Kamba tofala. Never again.
Never again.
Paani Kalonzo.
Never.
Na Kalonzo no kingpin wa Kamba. Na mundu ula wa mbegu za kwa pa Kamba eyite kingpin. Pa as long as Kalonzo ethayo. Timuze suruali mbe wandu na mayelo make na masuruali make meni laka atu haya bantu wakuta kwa punde eketumia naku. Na kana no kwewa we mukamba no kwe utaenda Kalonzo atwika kingpin wa Kamba atasumbika Kenya. Tio banda kene ile oizo kitimba. Nondo ni kwa no kwithwanga munango mpaka kwa kikundu kitimba. Nondo Kalonzo no wa kingpin wa Kamba nobody else. You like it or not. Oda mama thiku yakwo make kwa ngeo yakwo makombana. Nuno nya ita Gideon Moi maengeo ya kikale chiko. Raila andu make badi make kwine ne kicho. Baya murima mene kicho. Ivi Akamba nije matila tikatumia uta ile tabafala. Kwani na mwe ndeta Kamba please. Kama tumia akili bwana. Na mina story nyimbulldozer na siate lele. Kule kwa Kalonzo na Kalonzo the 6th. Wapenda wasipende manyo ndawa kumba.